Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nakuleteni mada fupi, si ndefu, mada ambayo nasema iokoe nafsi yako kutokana na ufakiri. Angalia hizi funguo nne za riziki na baraka. Iokoe nafsi yako katika ufakiri na angalia hizi funguo nne za baraka na riziki. Ndugu yangu, watu wengi huwa hawajui kwa nini muda mwingine riziki zinakuwa ngumu, mambo yanakuwa mazito, kila unalofanya inakuwa haliwi. Basi kuna baadhi ya mambo kama ukiyafanya hayo, Mwenyezi Mungu anakufungulia milango yako ya riziki, Mwenyezi Mungu anakuondoshea huzuni, Mwenyezi Mungu anakuondoshea kila lilokuwa gumu kwako kwa kuyafanya baadhi hayo mambo. Mimi leo nimekuchagulia mambo manne tu, kiyafanya haya kiufasaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango yako ya riziki, na nitakupa dalili na ushahidi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hilo jambo la mwanzo kabisa, qiraatil Qur'an, ni kuisoma Qur'ani. Ndugu yangu, kama unafahamu kusoma Qur'ani, si lazima uwe umehifadhi aya nyingi sana. Hata kama umehifadhi aya zako mbili tu, basi jitahidi mara kwa mara uwe unaisoma Qur'ani. Sikiliza maneno haya, tunaambiwa kwamba nawiru buyutakum mastata'tum, nawirisheni nyumba zenu kiasi muwezavyo. Fa innal baita alladhi yuqra'u fihi alqur'ani, kwa hakika nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani, nyumba hiyo Mwenyezi Mungu anaikunjulia riziki yake. Wayukthiru khairuhu, na Mwenyezi Mungu anazidisha khairi zake. Watahdhuruhu almalaikat, alafu malaika wanahudhuria na kuipenda nyumba hiyo. Watahjuruhu shayatin, na mashaitani wanakimbia katika nyumba hiyo, nyumba ambayo inadumu na kusoma Qur'ani. Innal baita alladhi la yuqra fihi alquran, na nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'ani, yadhiqu ala ahlihi, kwanza upata dhiki wakazi wa nyumba hiyo. Wayuqilu khairuhu, alafu khairi zake zinakuwa chache sana. Watahjuruhu almalaika, alafu malaika wanaikimbia nyumba hiyo. Watahdhuruhu shayatin, na mashaitani ndio wanaipenda na kuhudhuria katika nyumba hiyo. Kuisoma Qur'an, shekhe wangu, ni sababu ya mja kufunguliwa milango yake ya riziki. Jitahidi kama unafahamu sura moja, unafahamu sura mbili, basi penda kuzisoma mara kwa mara. Innal Qur'ana ghina, Qur'ani shekhe wangu ni utajiri. La faqra baada, hakuna ufakiri baada ya Qur'ani. Wala ghina duna, hakuna utajiri baada yake Qur'ani. Jitahidi sana kuisoma Qur'ani kama alivyosema Mtume Muhammad, man qaraa suratal Waqi'a, mwenye kuisoma suratul Waqi'a kila laila, kila siku akawa anasoma suratul Waqi'a, lam tusibuhu faqatan abada, mtu huyo hatopatwa na ufakiri kama. Hata mwenye kuisoma alam nashrah laka sadrak 40 mara 40 kila siku, mtu huyo Mwenyezi Mungu atamfungulia milango ya riziki na atamfanyia wepesi katika mambo yake. Kwa hiyo funguo ya kwanza ni kuisoma Qur'an. Funguo ya pili, as-salatu ala nabi, ni kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni funguo ya pili katika funguo za mtu kufunguliwa milango yake ya riziki na kufunguliwa baraka. Wa an Ubay ibn Ka'bi, kutoka kwa Ubay ibn Ka'bi, qultu ya Rasulullah, alimuuliza Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani, inni akthiru salata alaika, kwamba mimi nafanya kwa wingi sana, nakithirisha sana huku.
Kukuswalia wewe. Fakama aj'al laka min salati. Sasa Ubay anamuuliza Mtume, je, nikuswalie mara ngapi? Yani afanye hivyo mara ngapi? Faqala, Mtume akamjibu, mashita, kiasi ambacho utakachoweza. Yani kama nikuswalia basi niswalie kiasi ambacho utakachoweza. Qultu, nikamwambia qultu rubu, nikamwambia je, nikifanya robo? Qala, Mtume akasema mashita wa in zidta fa huwa khairul laka. Mtume akamwambia utakavyoweza, na ukizidisha basi ni bora kwako. Ubay akamwambia tena Mtume, qultu nisfi, je, nifanye nusu? Qala mashita, Mtume akamwambia utakavyoweza, ukizidisha itakuwa ni kheri kwako. Mpaka akamwambia je, nifanye thuluthi mbili? Mwishoni kabisa akasema nitadumu na kukusalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akamjibu akamwambia kwamba takfika hammaka wa yaghfir dhambaka, na kama utafanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea wasiwasi, atakuondoshea huzuni na atakusamehe madhambi yako. Allah atakuzidishia riziki, atakuondoshea kila aina ya huzuni, wasiwasi katika moyo wako, kwa wewe ukikaa na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jambo la pili ni kuleta swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, adami naumi baada salati subhi, usilale baada ya swala ya asubuhi, usilale baada ya swala ya asubuhi. Angalia maneno ya Mtume Muhammad haya kwa binti yake Fatma. Siku moja Mtume alipita nyumbani kwa Fatma akamwambia, ya bania, binti yangu, kumi ashhadi rizqa rabbuka, anamwambia kuwa macho, usilale katika nyakati hizi, kuwa macho ushuhudie riziki ya Mola wako. Wala takuni minal ghafilin, na wala usiwe miongoni mwa walioghafilika. Fa inna Allaha yuqsamu arzaq nasi baina tulu'i alfajri ila tulu'i shamsi, akamwambia kwa hakika Mwenyezi Mungu anagawa riziki kwa watu pindi inapochomoza alfajiri na pale linapotoka jua. Kwa hiyo Muislamu atakiwa usilale baada ya swala subhi mpaka pale linapochomoza nini jua. Usikubali hata siku moja jua la asubuhi likukute wewe umewapi, umelala. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za mtu kufunguliwa riziki ama miongoni mwa funguo za riziki ni mtu kuacha kulala baada salati subhi. Hii ni funguo ya tatu. Ya nne, al-istighfar, ni mtu kuleta istighfar. Istighfar ni sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki. Na ushahidi katika kisa cha Nabiillahi Nuhu alayhi salam alipoambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, aliwaambia mtakeni msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa msamaha. Na akaanza kuwapa faida za kumleta istighfar, aliwaambia yursili samaa alaikum midrara, Mungu atawaleteeni mvua zenye baraka, mvua zinazoonyesha kwa mpangilio, mvua ambazo hazina nakama ndani yake. Wayumdidukum bi amwali wa banin, Mungu atakuzidishieni mali na watoto na kadhalika na kadhalika, kwa kuleta istighfari. Kwa jambo la tatu la nne ambalo hizi ni miongoni katika funguo za riziki ni mtu kuleta istighfari. Dumu sana kusema astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, angalau asubuhi mara 100 na jioni mara 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua milango yake ya riziki inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.